Za siku. Lakini kwanza kwenye dira ya wiki tuanze na shoka la KTN. Ni nani mtazamaji anakumbuka ule msemo wa vijana mtaani ambao wanaopenda soka usemao shabiki hupiga kelele sana akiwa nje ya uwanja, lakini wakati anapoingia uwanjani huenda akacheza ovyo zaidi kuliko alivyokuwa akiwakashifu. Huu ndio msemo ambao serikali ya Kenya Kwanza inafaa kuukariri kila siku kama kibwagizo. Siku ya Jumanne, mamlaka ya mafuta nchini ilitangaza bei mpya ya mafuta. Petroli na dizeli zikapanda kwa kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini. Na kinachofuata sasa ni maumivu zaidi kwa Wakenya kutokana na gharama hizi mpya ambazo zimejitokeza. Leo kwenye makala ya kila wiki ya Shoka la KTN, mwanahabari Haman Kamariki anakutukumbusha maneno ya viongozi wa Kenya Kwanza walipokuwa nje ya uwanja wa mamlaka.
Karibu katika shoka la KTN. Lakini kabla tuzungumzie masuala ya mafuta, kumbuka kuna wakati serikali hii ilituambia imechukua wataalamu kutoka upande wa ODM kuwaweka ndani ya serikali ili kuweza kubadilisha uchumi wa taifa. Mtaalamu wa kwanza alikuwa ni Waziri Opiyo Wandayi. Alafu kawa na mtaalamu wa pili ambaye ni Waziri John Mbadi. Na kisha kuna rafiki wa Rais William Ruto ambaye humtetea sana, anaitwa Junet Mohamed. Kwa hivyo kabla tuzungumzie masuala ya mafuta, hebu tusikie watatu hawa wataalamu hawa walisema nini katika masuala ya mafuta wakati ule bei ikitaka kuongezwa.
If there is one thing that this government should have done to the so-called hustler, was to cushion the hustler from an increment in the cost of fuel.
Ask Parliament if he has forgotten, rejected the 16%.
That fuel is cheaper in Uganda and Tanzania by far, Madam Chair. By far, Madam Chair. When you know.
Aha, sitasema mengi, umejionea. Shabiki hupiga kelele sana akiwa nje ya uwanja, lakini akiingia uwanjani huenda akacheza ovyo zaidi kuliko aliyokuwa akiwakashifu.
Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni.
Hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Tumekuwa na matatizo ya vita kule, mambo ya mafuta imepanda kila sehemu,
Semeni dynasty baya. Hasara tawale, tawala.
Nikakumbuka maneno ya viongozi wa Kenya Kwanza walipokuwa nje ya uwanja wa mamlaka.
Fanyeni kikao kwanza, muteremushe bei ya mafuta, muondoe ushuru kwa bei ya mafuta,
Na leo hii ameshavaa jezi sasa, yuko uwanjani na inaonekana mbinu alizokuwa anahubiri zimebaki kwenye benchi, au tuseme hazijaweza kuzaa matunda. Wakati huo aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta na serikali yake walieleza wazi kuwa kupanda kwa mafuta au bei ya mafuta kulichangiwa na vita kati ya Ukraine na Urusi.
Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hata serikali hii ya sasa iliyokuwa ikijinasua kuwa na suluhu na maarifa na kusema kwamba ina uwezo wa kipekee, leo hii nao wanatumia sababu hiyo hiyo ya vita kueleza kupanda kwa bei ya mafuta.
Hiyo vita imeleta misukosuko ya mambo ya mabei, sana sana bei ya mafuta.
na tupange tuhakikisha kwamba ile vita inaendelea ndio inatuletea shida iishe huko mahali inaendelea. Ile mafuta ambayo inatumika na wananchi wa kawaida, ile mafuta taa, ile paraffin ambayo inatumika hata na watu wa bodaboda haitabadilika bei.
Mtazamaji, nirudie tena, aliye nje ya uwanja huonekana mjuzi na wa kila kitu, lakini akipewa nafasi ya kucheza ndipo ugumu halisi huanza kuonekana.
Everything in life is going to become more costly.
You guys want us to operate on subsidy. You guys want us to operate on...
Order, members. We cannot afford to add More levy on fuel because fuel is a catalyst of everything.
Siasa za Kenya, hasa kutoka kwa baadhi ya wanasiasa waliobobea katika somo la uongozi na unafiki, zinaendelea kuwa chombo cha kuwapumbaza wananchi.
Tumerudisha chini ile mambo ya VAT kuhakikisha kwamba tuna moderate mambo ya mafuta hapa Kenya.
Nimkumbushe Rais kwamba VAT hii ilipandishwa na serikali yake kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Wakenya sio wajinga, au kwa maneno yako Rais, wajinga waliisha hapa nchini. Wale waliotajwa kuwa makateli, sasa niulize hivi, wa mafuta waliokuwa wakificha bidhaa na kunufaika na bei ya juu wako wapi jinsi ulivyosema?
Fuel prices are unprecedented and are not due to ordinary market responses to global crude oil price dynamics.
We have got very powerful and very dangerous and entrenched cartels in the oil industry.
Tuliona maigizo juzi tu, maafisa wa ngazi ya juu katika sekta ya mafuta wakikamatwa kwa madai ya kuagiza mafuta duni. Tukashuhudia uvamizi wa nyumba zao, madai yao yakawa vile kwamba walipata pesa kule, na madai kukakuwekwa na kupatikana kwa milioni 500. Kisha baadaye kipi kilifanyika? Kimya. Hizo hela zikasemekana kwamba zilihusishwa na wanasiasa wenye ushawishi mkubwa na hawajui ziko wapi hadi wa leo. Hakuna kesi, hakuna uwajibikaji. Kimya kimetanda. Nisiongee mengi, hebu niulize swali. Je, bei ya gesi ilishuka kama tulivyoambiwa kabla ya uongozi huu?
Wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe.
Mr. President. Ai.
Na hilo ndo shoka la KTN. Jina langu ni Herman Kamariki. Salamu ziwafikie ndugu zangu kutoka kijiji cha Maganyakulo, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale. Na kuna msanii ambaye nimekuwa nikimsikiza sana wiki hii, anakwenda kwa jina Jagwa. Huwa anasema wanasiasa vigeugeu.